Sehemu hii, maana mimi nimeshai kuja hapa zamani na hapa ilikuwa chakula nyingi, hiyo chakula italimwa hapa bila mlifanya, sababu sioni ni kwa nini wananchi wetu wa sehemu hii wanaweza hangaika na wakose chakula na wako na shamba mzuri na shamba yenye rutuba nyingi. Sisi tutafanya kazi yetu, lakini pamoja na nyinyi. Hiyo tuko pamoja, tutafanya pamoja na nyinyi ili watu ambao wanasumbua nyinyi, bunduki kama vile Mheshimiwa Murkomen amesema, bunduki hizo zote tutachukua, na namna sisi tutachukua bunduki, hakuna mahali utakuja kuvuruga wananchi, hapana. Lakini sisi tutaendea mahali bunduki iko, tutakuwa tuko hapo, na tukifika huko tutaitisha bunduki, tunasema wewe uko na bunduki, leta hii bunduki, maana ndio inasumbua kila mtu hapa, si ni kweli? Na hiyo tutafanya hiyo. Ya pili, kambi zetu kulingana na vile zimewekwa tutaziangalia, na hiyo tutaangalia pamoja na nyinyi, maana nyinyi ni wakaaji ya hapa. Tukue pamoja ndio tuweze kuweka makambi yetu mahali ile ambayo inatosha. Nilisikia ile ilisemekana na mheshimiwa hapa ya kwamba wananchi wanaenda kuishi karibu na mahali kambi zinawekwa, si ni kweli? Kwa hivyo kambi sisi tutafanya adjustments pamoja na nyinyi tukiwa tumeelewana, ndio tuweze kukaa vile inatakikana, so that this area, ule mama ambao ako na nyumba yake ya mawe pale na yeye anaenda kuishi mahali ingine hapa anakuliwa na hiyo wadudu hao, haiwezekani. Yeye arudi kwa nyumba yake, si ni kweli? Na atarudi kwa nyumba yake, maana sisi tutafanya kazi pamoja na wale ambao wanasumbua area hii watakuwa wameondoka. Hii area lazima tukija siku ile ingine iwe imejaa chakula na wananchi wanakaa kwa mashamba zao, si ni kweli hiyo?
And I want to tell them, because I know they listen to good English and they are sitting in good air-conditioned offices in town. All the people who are funding banditry, receiving livestock in urban areas, and giving out money to buy ammunition and guns, and facilitating a continuation of this banditry across the country through intelligence-led operations, we will come for you regardless where you are. Whether you are in Nairobi, you are in Mombasa, you are in Kisumu, you are in Eldoret, we will come for you because we know that banditry is thriving because their networks, it's an organized criminal network that is all over the country. And yet, innocent women, families are suffering, people are losing their loved ones, thinking that it's just a small game between neighbors. We know that it's being enabled by a stronger network that is distributed across the country. And through intelligence-led operations, we will make sure that all those people are dealt with and family according to the law. Kwa hivyo sitaki kusema kupita hapo. Mungu awabariki. Tutarudi tena tukuje tuone vile hii maendeleo inasonga mbele. Nitakuja, nitakuja, nitakuja mpaka ile wakati mliniambia sasa hii itakuwa free, mniambie basi shamba yangu iko upande gani, mimi nikuje niishi na nyinyi upande huu. Sawa sawa? Hii shamba mzuri, imagine hii shamba mzuri like this. Yaani hii shamba mzuri kama hii kabisa hii. Watu wanahangaika wanapigana huko, shamba mzuri kama hii imepotea tu kwa sababu ya mtu ana suruali anatembea na bunduki. Eh? It's not right. It's not right. It must be dealt with kwa sababu inaumiza wananchi wengi. Watu hawaendi shule, maskini inaendelea kwa sababu ya hii vitu. Lakini kwa sababu mimi natoka hii area, nitakaa kwa hii fight ya hii kitu. Mama Maison, usijisumbue wewe unasema ati ilikuwa itawezekana nini? Hiyo ni mambo zamani. Sasa mimi ndio niko. Hii lazima tufanye tukiwa hapo, tukijua hapa ni nyumbani. Lazima tufanye kwa vyovyote. Na uzuri niko nyumbani, hakuna mtu atanidanganya. Tutapambana tu, tunakosana, tunapendana mpaka tupendane vizuri huko mbele. Tutaongeza NBR kama ni 20 ama 30 tutaongeza. Lakini wale wataletwa kwa baraza kama hii. Iitwe baraza kama hii na ichaguliwe na wanawachaguliwa na wananchi, sio wanasiasa kwa upande huu. Mnakubaliana na mimi? So niliambiwa mnataka kwa kona moja hapa karibu 20 ama 30. Nimeambia Inspector General of Police tufanye hivi, kwanza tufanye vetting ya wale wenye walikuwa nayo. Mwenye ashaenda amehamia Laikipia, amehamia wapi, arudishe bunduki, aendelee na kazi yake huko Laikipia, irudishe bunduki hapa ndio ipewe kijana mwenye atakuwa anachaguliwa hapa. Wale tuliwapoteza na bunduki zikachukuliwa, tukuje pia tujadiliane hapa. Wale walipigwa na wakanyang'anywa bunduki ikaenda, tukuje tufanye replacement.
Kwa hiyo sasa, county commissioner, namba tutakubaliana na Inspector General atakupatia, kama ni 20 kwa ward fulani ama ni 10 10 kwa kila ward ama kona fulani, utaambiwa wiki hii. Wiki hiyo ingine kuja uite baraza kwa hapa na mkubaliane ni nani atapewa hiyo. Na mimi sitaki political influence, nataka tu yenye inafanywa kwa baraza. Kama haitafanywa kwa baraza, mniambie nirudishe. Mnataka namna hiyo? Sawa sawa. Hawa Mheshimiwa Lesuuda hapa, governor hapa, nani? Mimi nawaomba hawa waendelee na kazi yao kwa ofisi huko. Chiefs wakuje hapa na county commissioner, wananchi wakuje wakubaliane wenyewe, wacha wananchi watoe wenye wako na ng'ombe ama wenye wako na mbuzi na wanaishi hapa, ndio hao wakue buffer zone ya kutusaidia. Hiyo NPR watakaa kwa miezi chache, kwa sababu tukisharudisha amani mtakaa kwa amani, na mtu asikuwe na wasiwasi. Kama una bunduki usiwe na wasiwasi yoyote. Kama wewe uuzi risasi usikuwe na wasiwasi yoyote. Kama wewe ununue ng'ombe ya wizi usikuwe na wasiwasi yoyote. Kama wewe ni mpenda Mungu na mpenda amani, kaa kwa nyumba yako. Operation ikianza haitakuja kusumbua wewe, sio kama ile walikuwa wanapiga kila mtu. Itatafuta tu wakora wenye wako na bunduki, wenye wananunua ng'ombe wakijua kwamba ni ya wizi, na wenye wananunua risasi na bunduki kuuzia wananchi. Hawa ndio watakuwa targeted without hurting. It will be the operation itafanywa hapa, itaendelezwa kwa njia ya ujasusi na ya kwamba itatembelea tu wale ambao wanaleta shida katika sehemu hii. Usiwahi kusikia ya kwamba hakuna siku nyingine tena serikali itakuja mahali kusema pigeni Wasamburu wote, ama iseme pigeni Wapokot wote, ama iseme pigeni Turkana yote, ama iseme piga Marakwet yote. Tutakuwa tuna target wale ambao wanafanya ukora na itakuwa intelligence led. That is why ninakubaliana na nyinyi, lazima tuweke network hapa, itasaidia kuhakikisha tunaweza kupata wale ambao wanaendelesha hii maneno. Jana kuna askari alishikwa huko pande ya Turkana na Pokot huko, anapelekea bandits chakula pamoja na risasi. So hii ukora sio inaendeleshwa tu na Pokot na Samburu na Marakwet na Turkana, hapana. Tuko na wakora pia kwa polisi, tuko na wakora pia kwa KDF, wale wanauza risasi kwa polisi, wanauza kwa wapi. Tukipata askari yoyote mwenye anajihusisha kuendelesha ukora kwa sehemu hii, tutapelekea hatua ya kisheria, atafutwa kazi na tutahakikisha ya kwamba tumechukua hatua kali ya kisheria kuhakikisha kwamba huyo askari anafungwa. Tukipata mchuruzi yoyote, wale wanunuzi wa ng'ombe na mifugo ambao wanaendeleza hii maneno kwa kupatia pesa wakora wanunue risasi, atachukuliwa hatua ya kisheria, hata kama yeye anakaa Lomuruti ama anakaa huko Laikipia Town, Nyahururu, na anangojea tu ng'ombe, kuna yeye ametoa pesa ya kununua risasi. We will come for him in Nairobi or in Eldoret or in Kabarnet or in Maralal. It does not matter where you are. We know that, tunajua kwamba wale wanaitwa bandits sio wale tu wako hapa wanatembea na bunduki. They are also bandits wako Nairobi, wana coordinate vile watachukua ng'ombe kutoka sehemu hii waende wauze katika masoko za Nairobi na kupata pesa na kuleta hiyo pesa ununue risasi. We will come for you regardless of where you are.